Kwa uraibu wa mihadarati kuungana na jamii zao na kuendeleza maisha ya kawaida baada ya kutoka katika vituo vya kurekebishia tabia. Aidha, mbinu mpya ya kutoa usaidizi wa ziada baada ya kutoka vituoni imebuniwa ili kupambana na hatari za kurekebisha uraibu huu. Mwihaki Njogu ametuandalia makala maalum juu ya swala hili nyeti.
Changamoto kuu inayowakumba waliokuwa wakitumia mihadarati ni kutorejelea uraibu huu baada ya kurejea katika jamii. Aidha, mbinu mpya inayowapa waraibu makao na nafasi ya kupata usaidizi baada ya kurekebisha tabia imeleta manufaa makubwa na kupunguza athari za uraibu. Haya ni masimulizi ya wanaopambana na uraibu. Fred Mwangi na Hezron Kuria wamekuwa waathiriwa wa matumizi ya mihadarati, hali ambayo wanasimulia kuwa si ya kujitakia.
I didn't choose this path, it happened. And some people really want to stop it, but they can't by themselves because it's become a cycle, an addiction cycle.
You're telling yourself that you can handle the alcohol, you can handle the drugs, you can handle it, all of these things, but your body is actually needing the alcohol, the drugs, so that it can function for a day.
Minyororo ya matumizi ya mihadarati iliwafunga Mwangi na Kuria na mwishowe kuwagharimu fursa ya kupata mafunzo katika chuo kikuu.
I had been called earlier in 2016, but due to my alcoholism, I couldn't attend classes.
I was a school dropout, and I was a university material. That's what I used to be told, but I dropped out.
Kulingana na utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO, kati ya watu 100, 4 hupoteza maisha yao kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Nawal Shahid, ambaye ni mshauri katika makao ya Eden Halfway Houses, anazikumbuka siku za zamani alipokuwa amezamia uraibu.
Especially for a woman, there are a lot of risk factors involved because you'd wake up, you're sleeping, you black out, and you wake up and you don't even know where you are. You start looking for the map back home. You're like, oh God, how did I end up in this place?
Na kama walivyosema wahenga, baada ya dhiki faraja. Miaka kadhaa baadaye, Nawal anawasaidia waraibu kupambana na hali hii.
Now you see it clearly. And most, addiction is just addiction. And we go through basically the same things, but with different stories. And you look at someone, maybe they're trying to be manipulative, and you're like, oh my God, this is me. This is what I used to do. It's actually been an eye-opener, and it's been a humbling, humbling experience.
Mwangi anajutia kupoteza wakati mwingi katika matumizi ya dawa za kulevya, ambapo ilimbidi kusitisha mipango yake ya maisha ili kujiunga na kituo cha kubadili tabia.
Challenges I face is, I think, the time I wasted sometimes, so because most of my classmates, they've married, na mi bado sando nimerudi chuo, so it's kind of a hard acceptance.
Justin Farah, mojawapo wa waanzilishi wa makao ya Eden, alikuwa mraibu kwa wakati mmoja na anatusimulia ni kwa nini alianzisha kituo hiki.
After I left school, I was trained in the hospitality industry, and I got into heavy drug and drinking. Yeah, and as I went through my 20s, yeah, it became progressively worse.
Ni kwa nini Farah ana uhakika kuwa vituo hivi vina manufaa?
Halfway houses are more, they enhance recovery, and it's more successful when someone comes into the halfway house.
Ni wajibu wa jamii kwa ujumla kuwashika waraibu mkono na kuwasaidia kubadili tabia. Aidha, jamii hii huwakandamiza na kuwaua moyo.
It would help if people actually recognize this as a disease. No one wants to be this way.
Data iliyokusanywa na NACADA yaonyesha asilimia ya waraibu katika maeneo tofauti humu nchini.
Susan Maua, anayesimamia elimu ya umma katika shirika la NACADA, ana imani kuwa kuzuia matumizi ya mihadarati ni bora kuliko kutibu madhara.
What should actually happen is look at it in a bigger perspective. It is a social problem, and that means that the individual is having a problem.
Ikiwa ni dhahiri kuwa utumiaji wa pombe na dawa za kulevya imepelekea kuvunjika kwa familia nyingi humu nchini, ina maana kuwa ni wakati wa serikali kuingilia kati na kujenga vituo vingi vya kurekebisha tabia ili kuokoa kizazi cha kesho. Mwihaki Njogu, KUTV, Nairobi.